Miracle Sound.
Cleo 24 TV, karibu kwenye Sunset Power.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV, kama unavyojua tena, Cleo 24 TV kila siku tumekuwa tukipata wageni wa hapa na pale, na leo studio za Cleo 24 TV tunao wageni kutoka nchi jirani ya Kenya. Tunaye Isaya Adamu ambaye ni msimamizi wa msanii mdogo mchanga anaitwa Rehema Kibari, ana umri wa miaka 12. Ni kijana tayari na ni mtoto, anaimba, anapenda. Labda tukiwa tunaanza, tuanze na Isaya, yeye atueleze ni nani, anamsaidia vipi katika kufanya swala zima la kazi na nini. Alafu kadri tunavyoenda tutazidi kujua kinachoendelea. Isaya, karibu.
Asante sana. Kwa majina kama ulivyotangulia kusema, ninaitwa Isaya Adam Saganda, ni producer katika studio ya A King Studio, lakini pia ni msimamizi wa msanii wa nyimbo za Injili anayejulikana kwa jina la Rehema Kibari.
Unapatikana wapi Isaya?
Mimi napatikana Sirari mpakani,
Mwa nchi jirani ya Kenya.
nchi jirani ya Kenya, lakini studio yetu iko maeneo ya Kenya ndani pale.
Okay.
Ukifika pale junction ya Kehancha, kama unaelekea Kehancha mkabala na kanisa la Maranatha, ipo katika kanisa la ICC Hispania, ndipo tunapatikana pale.
Okay, karibu sana studio za Cleo 24 TV.
Nashukuru sana.
Rehema, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Yes.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unajisikiaje kufikia au kufika studio za Cleo 24 TV?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri? Na unaposikia nyimbo yako inachezwa, unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Okay, ni kitu gani kimekushawishi au kwa nini umependa kuimba nyimbo za gospel, Rehema? Ni kitu gani ambacho kimekushawishi au kwa nini umeamua kuimba nyimbo za gospel?
Ni Mungu tu amenipa kibali.
Mungu amekupa kibali. Okay. Sasa labda turudi kwako Isaya kidogo. Tungependa kujua Rehema mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi labda ambazo ameishaimba, au na tunapoelekea huko mbeleni tutaenda kujua kwamba ni jinsi gani, na tunavyojua hivi karibuni anaenda kuzindua nyimbo yake mpya au albamu mpya.
Yes.
Kidogo labda tuzungumzie sasa kwenye albamu kidogo, alafu then baadaye tutarudi kwa Rehema. Tayari tumeshasikia sauti yake. Karibu.
Okay. Rehema Kibari anazo albamu mbili sasa. Manake albamu ya kwanza tayari alishaiachia, ambayo ilifanya vyema, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ilipokelewa vizuri. Ilikuwa ni albamu ya baraka. Shukrani ziwaendee producer walio produce kazi hiyo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu vingi ambavyo vimepatikana kupitia albamu hiyo. Lakini kwa sasa tunaendelea, ana project nyingine ambayo muda sio mrefu kama ulivyosema atakwenda kuiachia. Manake albamu ya kwanza ina nyimbo 7 na hii albamu ambayo tunakwenda kuizindua muda sio mrefu itakuwa na nyimbo 8.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV kupitia kipindi cha Suns Power, studio za Cleo 24 TV tunao wageni wawili wametoka maeneo ya Sirari ambapo ni mpakani mwa nchi jirani ya Kenya, kwa maana ya Tanzania na Kenya. Wameweza kufika studio za Cleo 24 TV. Lengo kubwa hasa ni kuhakikisha wanatambulisha nyimbo yao mpya ambayo wanatarajia kuzindua hivi karibuni. Rehema, sasa tungependa kabla labda tujaendelea.
Ndio.
Okay, karibu sana. Mr. Isaya, tunajua wewe ndo msimamizi wake Rehema na tunajua kweli anaimba na yuko vizuri. Vipi jamii imeipokeaje? Kwa sababu tunaangalia tuseme bado ni mtoto ana umri wa miaka 12, na mara nyingi wengi ambao wamekuwa wakiingia kwenye kuimba tunaona labda ni watoto, labda ni watu gani, na unavyojua sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kuna nini. Kwanza wazazi na jamii wamelipokeaje juu ya ile hapo?
Kwanza kabisa kitu ambacho ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wazazi wa Rehema Kibari. Kwa kweli ni watu wanaompenda Mungu, ni watu wanaopenda huduma ya mtoto wao, na ndio sababu kubwa ya mimi kukubali kuwa msimamizi na kiongozi wa Rehema. Kwa upande wa wazazi wake ni watu ambao wanampenda Mungu, ni watu ambao wanatamani kumuona Rehema akimtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini kwa habari ya jamii, lakini pia napenda nimshukuru Mungu hata kwa jamii, kila mahali Rehema anaposimama kuhudumu, pamoja na umri wake ni mdogo, lakini watu wanamkubali, watu wanapongeza kipawa alichonacho na wanapokea jumbe ambazo amekuwa akiziimba katika matamasha mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kapokelewa vizuri katika jamii inayomzunguka na hata kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanaendelea kumfuatilia Rehema, anapatikana kwa majina hayo. Wako watu wengi sana wanaoendelea kumfuatilia.
Na vipi, tunajua ni bado ni mwanafunzi, yuko shule bila shaka.
Tunamshukuru Mungu. Yes. Yes.
Muda anautumiaje wa shule pamoja na swala zima la uimbaji?
Rehema ni mtoto ambaye anapenda sana shule, anapenda masomo, anapenda elimu yake. Lakini pia katika kupenda elimu kwake bado ana ile hofu ya Mungu. Ikitokea labda ametokea shuleni, labda siku za kwenda shuleni, waga hatunaga program ya mazoezi. Isipokuwa tunakuwaga na program ya mazoezi siku ya Jumamosi. Tukitoka kanisani kwenye vipindi vya kanisani jioni, kuanzia mida ya saa 1 kuelekea kabla hajaenda kulala, tunakuwaga tunapata muda wa kufanya naye mazoezi, na siku ya Jumapili pia. Kwa hiyo tumetenga muda wake wa mazoezi maalum ili usiathiri masomo yake pia.
Na vipi katika kumfundisha? Hujapata changamoto yote wakati ukiwa unamfundisha Rehema au hauna changamoto yote?
Changamoto zipo, ukiangalia umri wake, bado ana vitu vingi kichwani, ukiangalia ubongo wake haujakomaa kuweza kukava vitu vingi. Kwa changamoto zipo, lakini tunapambana hivyo. Uzuri ni mtoto ambaye anaelewa.
Okay. Huyo alikuwa ni Isaya Adamu ambaye ni msimamizi na pia ni producer. Kama alipotueleza hapo awali, ameanzisha studio yake ipo mpakani mwa Sirari na Kenya, lakini upande wa Kenya maeneo ya Isibania kuelekea Kehancha, yeah.
Yeah, barabara ya kuelekea Kianza.
Na barabara ya kuelekea Kehancha. Okay, sawa. Na labda tuzungumzie sasa, au tu wewe kwa sababu ndo producer wake, ongea naye, watu wamsikilize, wasikie sauti yake, matamanio yake, anatamani kuwa nani? Rehema. Rehema, unatamani kuwa kama nani kwa upande wa wasanii ambao wako Kenya ambao wanaimba gospel na nini, au msanii gani anakuinspire sana?
Natamani kuwa mwimbaji mkubwa kama Rose Muhando.
Rose Muhando wa Tanzania.
Yes.
Kwa nini umetamani Rose Muhando wa Tanzania?
Rose Muhando anaimba vizuri sana.
Anaimba vizuri sana. Nyimbo yake ni ipi ambayo unaipenda sana Rose Muhando?
Nyimbo yake naipenda ile Simba.
Simba. Okay. Na msanii mwingine labda kwa upande wa Kenya ni msanii yupi ambaye unampenda sana?
Nampenda Pastor Nyamuhingo.
Okay. Naye ni anaimba vizuri?
Ndio.
Okay. Isaya huyo ni Rehema, anatamani kuwa Rose Muhando, na wewe ndo producer wake, ndo msimamizi wake, na unasikia njozi zake. Sasa inabidi utimize njozi zake kama anavyotamani. Isaya, sasa tuzungumzie swala zima la studio. Tunajua wewe ni kijana, umeanzisha, tunajua changamoto za kuanzisha studio.
Yeah.
Hata sisi kileo tumeanza tu mdogo mdogo, umefanyaje? Ni kwa nini umeamua kuwekeza kwenye studio? Kitu gani ambacho kimekuvuta sana au kimekupa ushawishi?
Na kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali. Swala la studio ni kitu ambacho kiko kwenye damu yangu kabisa. Manake nina miaka mingi nikijaribu kufuatilia mambo haya. Nimepita kwa watu wengi wakubwa, lakini wazo la kufungua studio au kuja kuwa producer ilianza pale nilipokutana na mwalimu wangu, yuko Mbeya, anajulikana kwa jina la Mark Eric.
Ni producer mzuri. Nilipokuwa nikimtembelea nilifarijika, lakini pia niliwiwa kufanya kazi hii. Na mimi nimekulia kwenye familia ya waimbaji. Kwa maana hiyo, mimi nimekuwa ni mwimbaji sana wa kwaya. Babangu alikuwa ni mwalimu wa kwaya, akaja brother yangu akawa mwalimu wa kwaya. Baada ya hapo nikafuata mimi, nimetembea sehemu nyingi. Kwa nahisi hicho ndio kilisababisha mimi kutamani kuwa producer na kufungua ofisi.
Okay, na endapo utamaliza kufungua ofisi yako, unatarajia kufanya kazi kwa maana kwa ndani ya Kenya tu au Tanzania au na mikoa yote nchini Tanzania pamoja na Kenya kwa ujumla?
Kwanza mimi ni Mtanzania. Kitu cha kwanza mimi ni Mtanzania, japo nimeweka ofisi nje ya nchi, lakini natamani kufanya kazi na watu wote. Ninapopata fursa ya kufanya kazi Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, kama Mungu atanipa kibali, nitatamani kufanya kazi. Lakini pia bado natamani kupiga hatua nyingi za kujifunza, kwa sababu mziki ni mpya kila unapoitwa leo, vipo vitu vingi vinaongezeka. Kwa natamani sana kukutana na maproducer wakubwa, tamani kukutana na waimbaji wakubwa, wasanii wakubwa, kwa sababu ndio kwanza naianza safari yangu rasmi, ndio maana nikaja leo katika TV hii.
Na tarehe 23 nadhani ni ndio uzinduzi rasmi.
Yeah, nitakuwa
Tuzungumzie sasa hapo, unatamani watu gani wafike wanaotazama Cleo24 TV ambayo inapatikana nchini Tanzania, na tunajua pia inaenda Afrika Mashariki viunga vyote na kwa maana ya Kenya. Pia mimi nina marafiki zangu ambao wako upande wa Kenya, nimekuwa nikifanya nao kazi kwa sababu sisi waandishi wa habari hatuna mipaka, tunafanya na ndugu zetu, tunafanyaje? Zungumzia sasa siku hiyo ya tarehe 23, ni kipi kinaenda kufanyika, kama ni kukaribisha wageni, ni mambo yatakuwaje, taratibu zote zitakuwaje, hata pia studio za Cleo24 TV tutakuwepo pale, lazima tufike.
amen. Amen.
Yeah.
Kabisa niseme kwa moyo wa shukrani na kwa moyo uliokunjuka, napenda kuwakaribisha watu wote katika huu uzinduzi. Uzinduzi utakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Nitakuwa nazindua mida ya saa 8 baada ya ibada kuisha. Kwa ningependa niwaalike ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia nikisema niwataje kwa majina yao ni wengi.
Ni wengi sana.
Niseme tu ni
Kuna wengine unaweza ukawasahau alafu wakajisikia vibaya wakasema tunakumbuka kipindi Isaya anafanyiwa mahojiano kupitia Cleo24 TV, sisi hakututaja, kwa hiyo sisi hatuna thamani. Lakini wote tuwakaribisha waweze kufika maeneo yale.
Okay, mimi niseme tu ninawakaribisha watu aina zote wanaotusikia na wanaotuangalia. Karibuni sana, ile ni studio yetu. Mimi ni mtoto wao, ni kijana wao. Ninawakaribisha sana, karibuni.
Okay. Isaya, licha ya kuzindua rasmi kwa studio hiyo, ni vitu gani labda vinaenda kufanyika pale?
Vitu ambavyo natamani kuvifanya pale, kwanza nitakuwa na wageni kutoka Mbeya. Nitakuwa na Askofu Hans Mwakibete kutoka Mbeya ambaye ndio atakuja kuweka wakfu. Mimi ni mtoto wa madhabahuni, nimekulia madhabahuni, nimezaliwa. So ninataka nianze na Mungu. Kwa natamani sana wachungaji wangekuwepo pale ili kusudi waiweke wakfu ofisi yangu. Yeah.
Na swala la uzinduzi wa albamu mpya ya Rehema yenyewe itazinduliwa siku hiyo hiyo au yenyewe na yenyewe itakuwa na muda wake?
Hapana, yenyewe tunategemea baada kama ya mwezi mmoja mbele. Ndipo nitakapoingia location kwa ajili ya kuandaa video, kwa sababu tayari album manake audio tayari ishakamilika. Tunategemea kuingia location kwa ajili ya video. Baada ya hapo sasa ndipo tutakapoiachia.
Na kitu kingine, labda watazamaji wa Cleo24 TV wanaotazama Cleo24 TV wangetamani kufuatilia nyimbo ambazo amekuwa akifanya Rehema, na wanaweza wakampataje sasa kuweza kumpata huyo Rehema? Kwa maana ya kama tunajua kuna mitandao ya kijamii, kuna nini, watampata vipi?
Kuhusu hilo labda ningependa nimwachie Rehema.
Rehema, karibu.
Ndio.
Labda mtazamaji wa Cleo24 TV anatamani sasa aingie kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii. Tunajua kuna Facebook, kuna Nini, japokuwa bado wewe ni mtoto mdogo, tunajua wewe ndio unasimamia kila kitu, lakini kama anaweza kututajia hizo account ili wanaotazama Cleo24 TV waweze kukufuatilia na kuchukua nyimbo zako na kuzisikiliza ili ziwe zinawapa faraja.
Napatikana YouTube, Facebook, Instagram na TikTok.
Okay. Unapatikana kwa account ipi au kwa jina lipi maarufu?
Unaenda YouTube au Facebook unaandika Rehema Kibali utanipata. Usisahau kucomment.
Na kusubscribe.
Ndio.
Okay. Isaya, tukiwa tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu kwa maana kipindi chetu kupitia Cleo24 TV, mwisho sasa unazungumziaje juu ya uwepo wa vipaji kama hivi ambavyo vimekuwa vikiibuliwa?
Cleo 24 TV, karibu kwenye Sunset Power.
Tunajua ni mtoto mdogo, changamoto anazo, kuna muda wa kwenda shule, kuna muda wa kuimba na tunajua pia anabarikiwa. Lakini tumekuwa tukiona baadhi ya wazazi wanaminya vipaji vya watoto. Huyu tayari ana kipaji na kama alivyoeleza awali anatamani kuwa Rose Muhando pamoja na msanii ambaye amemtaja kwa upande wa Kenya. Unazungumziaje au nini wito wako sasa kwa wazazi kuhakikisha wanaendelea kutoa fursa kwa watoto wanaokuwa na vipaji? Karibu.
Kwanza kabisa nipende kuzungumzia hilo swala kwa watoto wengi sana ambao vipaji vyao vimezimwa na baadhi ya wazazi. Kwanza kabisa tukae tukijua kwamba swala la uimbaji hususan uimbaji wa nyimbo za Injili ni swala ambalo kwanza ni huduma.
Cleo 24 TV, karibu kwenye Sunset Power.
Cha kwanza ni huduma, lakini cha pili ni sehemu ya kutafuta maisha. Wazazi wengi wanajua kila mtoto anapokuwa msanii anaweza kuwa na tabia mbaya. Lakini tukienda mbele tukae tukijua kwamba msanii yoyote ni kioo cha jamii. Haijalishi anaimba singeli, anaimba gospel, anaimba nini. Hakunaga sehemu ambako wanafundishwa kuwa na tabia mbaya, isipokuwa ni tabia tu ambazo watoto wanajifunza. Niseme tu kitu kimoja kwamba mimi ningeshauri, ukiona mtoto wako ana talent, acha kuweka vitu vingine ambavyo vitafanya hiyo talent ipotee, kwa sababu watoto wengi au tuseme wazazi wengi wa Kiafrika hawaamini katika kukuza vipaji. Yaani ndio maana unakuta ni wachache sana ambao wanasapoti watoto wao. Kwa mimi niseme tu niombe, ukiona mzazi mtoto wako ana kipaji, hebu jaribu kumsapoti. Hauwezi jua kesho atakuwa nani. Tukiangalia sidhani kama Rose Muhando na yeye alikuwa kama hivi alivyo leo. Namzungumzia kwa sababu ni role model wa msanii wangu. Rose Muhando alikuwaga na yeye ni mtu ambaye yuko chini. Nakumbuka nyimbo zake za kwanza kabisa ambazo alikuwa anaimba ni tofauti na sasa anavyoimba leo. Kwa tuseme kwamba na yeye kuna watu ambao walikuza kipaji chake. Kwa mimi niseme kitu kimoja kwamba wazazi, niombe wazazi, ukiona mtoto wako ana kipaji chochote, hebu jaribu kumtia moyo, jaribu kutafuta watu ambao wanaweza kumsupport, tafuta watu ambao ni sahihi. Nizungumzie kwa habari ya kazi ya Mungu, yani hususan kama Rehema Kibali, ni mtoto ambaye anatamani kulelewa kwenye maadili ya kirokole zaidi au ya kiroho zaidi, ili kusudi ajue nini anachokifanya, kwamba hiyo ni huduma, lakini pia ni moja ya njia ya kumtafutia kipato kwa siku zijazo. Saizi tuko kwenye msingi wa kumwandaa, tuko kwenye kutengeneza foundation. Maana yake huduma yake tunaitengeneza zaidi katika hofu ya Mungu, na wala hatuangalii zaidi pesa. Tunachokiangalia ni hofu ya Mungu na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake. Amen.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Huyo alikuwa ni Isaya, anazungumzia ni jinsi gani wazazi waendelee kutoa fursa kwa watoto. Tumeona wazazi wengi wananyima fursa za watoto. Unakuta mtoto ana kipaji lakini mzazi hataki kumpa hiyo fursa ya kuhakikisha anaendeleza kipaji chake. Labda tunazungumzia swala zima la uwepo wa studio yako. Mtazamaji wa Cleo24 TV anahitaji mawasiliano, labda kama kuna kazi, kuna nini, akihitaji kukupata, tutajie unapatikana wapi, kama ni mitandao ya kijamii, swala zima la mawasiliano. Karibu.
Okay, asante.
Mimi natumia mitandao ya kijamii pia. Napatikana Facebook na TikTok. Hiyo mitandao nyingine bado sijawa active.
Okay. Kwa jina lipi yani, kwa maana ya jina ambalo linapatikana la studio, umeweka jina la studio au ni Isaya au ni nani?
Okay. Kwa wale ambao ni wakazi wa Sirari, tunapatikana pale junction ya Kehancha. Kishafika pale kwenye stendi za bodaboda, ulizia tu kanisa la ICC. Na baada ya kuonyeshwa, nadhani iko kabla hujafika kwenye kanisa la Maranatha, liko mbele, utakutana na bango limeandikwa A King Studio. Ya maana yake ni ile A, yani tuseme ni A King, King ile ya mfalme. Ndivyo jina la studio linapatikana, rudi linafahamika kwa jina la A King Studio.
Na namba za mawasiliano kwa maana ya simu.
Kwenye mitandao ya kijamii kwanza ninapatikana kwa majina hayo hayo ya Isaya Adam Brenya. Kwa mawasiliano ninapatikana kwa namba ya Tanzania ambayo ni 06 25 78 12 03. Kwa namba ya Kenya ni kwa mtu ambaye yuko Tanzania anataka kunitafuta, ataanza na alama ya kujumlisha, alafu ataandika 24, alafu ataandika 752, alafu 24 40 40.
Okay, asante sana. Rehema, neno lako la mwisho kwa watoto ambao unakuta mara nyingi labda wana vipaji, au unamwambia nini wazazi kuhusu watoto wao ambao wamekuwa na vipaji, lakini wazazi mara nyingi wanawanyima fursa?
Mimi ninachosema, wazazi tu wawalinde watoto wao wasio na viburi, na Mungu atawabariki.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kupitia kipindi cha Sunset Power, hatuna la ziada kwa leo.
Cleo 24 TV, karibu kwenye Sunset Power.
Nilikuwa na wageni. Nilikuwa na Isaya Adamu ambaye ni msimamizi wa msanii Rehema Kibari mwenye umri wa miaka 12. Anatamani kuwa kama Rose Muhando, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na sasa mtazamaji wa Cleo24 TV, kama unahitaji huduma kama hii, kwa maana ya kufanya mahojiano ya moja kwa moja, tunaweza tukakufikia popote pale ulipo, na ukipata nafasi pia unaweza ukatembelea studio za Cleo24 TV. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, mkabara na kanisa la KKKT hapa mjini Tarime. Ulikuwa nami Frank Scrofas, mwongozaji wa kipindi hiki, na nyuma ya kamera alikuwepo Santana. Asante sana na kwaheri, na karibu katika studio za Cleo24 TV.
Amen.
Asante.